La famille, je me retrouve présentement au village Konga. Nous sommes le dimanche 22 mars 2026. C'est ici que nos vaillantes FARDC se sont affrontées avec la milice MKDC. Pour l'heure, la situation est sous contrôle de nos forces armées. Tout est calme. On vient de Mitwaba et on poursuit la route jusque Manono. Donc bravo à nos FARDC, la situation est sous contrôle. Je suis à Konga présentement, où il y a eu des affrontements. Merci.
Haya bwana, karibu sana kunasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Wakili Kabonga ambaye kuna kurushia haya matangazo, na ili kwa kwanza kupata habari zetu like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Katika yale ambayo tutazungumzia ni kwamba maeneo ya Nkonga, kijiji cha Nkonga huko Mitwaba kimeweza kusafishwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na sasa maeneo hayo yako salama kabisa. Wale magaidi wa mouvement ya Katanga Debout pour la Liberation du Congo wali avantiri yao iliishia mumaji. Big up sana kwa majeshi yetu maana wamefanya kazi kubwa sana. Hiyo ni moja. Pili ni kuhusiana na ambacho tulishuhudia leo. Ilitakiwa leo Uvira kuwe kuna maandamano makubwa, lakini yalisitishwa kama tulivyosikia habari zetu za asubuhi. Na wazalendo waliweza kusikiliza wito wa wabunge wa jimbo ambao walikuja. Mheshimiwa Bobasha Tanganyika alikuja pale, Mheshimiwa Sinderi walikuja kuonana na watoto wao. Unaona sasa, hawa walikuja kuwatembelea watoto wao kwa ndugu zetu, embu tuongee, kuna shida gani? Wakawambia. Nafikiri kama mlisikiliza Dawa ya Panya asubuhi kwenye Baraka1 TV, Amka na Baraka1 TV, wakati tuko tunafanya interview live, aliweza kuzungumzia jinsi wako wanajibiwa na kiongozi wa jimbo. Sawa, mmesikia mwenyewe wenyewe, mmesikia Mnyarwanda mwenye alikimbia na M23 anakimbia naenda Kamanyola, wao wanamurudisha tena kuposte yake pale Kalundu. Sasa hapa ifo justice ifanyike, kwa sababu hii ni madesordre sasa yenye tutaanza kucreate. Unaona bwana, kabla ya kugusia pointi zingine, kwanza nigusie kwanza hapa, ama kwanza tugusie pointi zingine afu ndo tuje tugusie hapa. Ah, no, nigusie kwanza hapa nisije nikapitiwa. James Fyeka Dui alievokea hili swala. Et c'est vrai, mimi mwenyewe nimefanyia uchunguzi hili swala. Huyu Mnyarwanda mwenye alikimbia na M23 hapa Uvira, ina maana walikuwa wanatumika na M23 hapa Uvira na ni mambre wa Twirwaneho. Tuko na mifano mingi sana, watu ambao mimi nawajua walikuwa hapa hapa Uvira na tuliwaonaga wakati Bukavu inaanguka, tuliwaonaga wako kule seremoni Bukavu na wako na matriko inaandikwa M23 AFC Twirwaneho. Ndo hawa sasa, mtu anaenda na M23 Kamanyola, kisha guvernora inampitisha inamzungurusha hivi, anakuwa ingia. Donc aliendaga akapita Rwanda, Rwanda akaingia Uganda, Uganda akaingia Tanzania, sawa. Tanzania sasa ndo akapita ti mpaka Bujumbura, Bujumbura akaingia mu delegation ya gouverneur akashuka. Ayaya, hii ni injustice nyiko. Sasa yeye iko na specialite gani? Donc yeye ni special mu niveau gani kushinda wengine? Iko kuporo pale Kalundu na ndo wenye walikuwa natumika na M23 pale, me biko na arrêter ba journaliste hapa Uvira, Benye banaenda fanya reportage na M23, unaona biko na baarrêter banabafunga. Mwenye aliza publier tu kidogo ya M23 banamwarrêter banamfunga, mais mwenye alikuwa iko nabo wanaenda mpaka nao wanaenda kumleta, wanamleta tena kwa kazi. Eske yeye ndo mwenye anajua hii kazi? Na ndo maana hii tunasema kila siku tuko na infiltration mu niveau zote, donc mu niveau zote, mu service zote, ANR, DGM, DEMIAP, la polisi. Et d'ailleurs kwanza hii ya la polisi, komanda wa la polisi Kinshasa Bisengimana balimwarrêter. Unaona? Ni hatari kweli. Ancien chef wa la police balimwarrêter, ni Munyarwanda. Unaona, hao watu waliweza kutuchezea miaka mingi sana, walituzobelea miaka mingi, tulijisahau miaka mingi, eh? Huyo hapo Charles Bisengimana, ex chef wa la polisi muvile ya Kinshasa, balimwarrêter ku motif ya kwamba iko na taarifa za uhakika juu ya coup d'etat yenye iko kuwa préparé dhidi ya chef de l'etat. Bisengimana, Charles Bisengimana. Ehe. Ah, nchi yetu hii iko na mambo mingi sana, lakini hatutakata tamaa, hatutachoka kudénoncer, tutaendelea kudénoncer mpaka tu itaeleweka tu. Unaona sasa ile grève yenye ingefanyika bazalendo baliweza kuisuspendre momentanément, haiko seme iko annulé, iko suspendu momentanément, anatanda kama wazalendo watasikilizwa, kwa sababu wabunge ndo walikuja kuja kuambia ndugu zetu, mtusaidie kwanza kwa sasa hivi, hamwezi andamana kwa sasa hivi, hali iko ni tete. Hii ni kumpa adui nafasi ya kutufanyia ma counter attack. Kwa hiyo tunachowaombeni kwanza, nyinyi tulieni, mtulie kwanza. Sisi wabunge tunalivalia njuga hili swala, tutalifuatilia na solution itapatikana. Ndio maana umekuta wamesema kwamba ile kitu iko annulé na tunasubiria sasa majibu ambayo wabunge wataleta. Unaona? So hiyo ni taarifa moja. Kabla ya kuendelea, Roger Seko, tupate taarifa zingine zenye zipo kwenye uwanja wa mapigano na pia huko Goma ambazo zimetokea kwa bwana CORNEILLE NANGAA. Kuna habari zingine kule za Nangaa kutaka kujiachia mu M23. Hebu tuambie kuna nini kule? Ripoti hii kutoka kwa bwana Rafael Seko Roger.
Hali inaendelea kutulia tu vizuri katika mji wa Uvira upatikanao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ijapokuwa M23 inaendelea kushikilia katika kijiji cha Sange ikiwemo mashariki katika nchi hiyo, na vile vile wazalendo wakishirikiana na jeshi la taifa FARDC wakiwa katika maeneo yao katika maeneo ya Runingu na Kabunambo. Habari hizi zikitolewa vile vile katika huko jimbo ya Kivu ya Kaskazini ambapo kumeripotiwa vile vile mapambano makali katika maeneo ya Walikale ikiwa katika mji wa Goma. Hayo imeripotiwa katika siku hii ya tariki 23 Mechi mwaka 2026. Hayo imeonekana ni wakati ambapo katika kijiji cha Kanune ambapo duru za mahali zaeleza kwamba wazalendo walianzisha mapambano makali ambayo ilifanya M23 kupoteza mamia ya watu, na mapambano yaliripotiwa katika maeneo hiyo ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Watu walikuwa katika maeneo hiyo wameyahama makazi yao ili kukimbia na kuhofia afya yao. Utafahamu katika mapambano ambayo yanazidi kuendelea, wazalendo waendelea kukamata vijiji vingi katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Habari zingine zinazoendelea ni kwamba Kiongozi mkuu wa shirika la AFC ambaye ni Alliance Fleuve Congo CORNEILLE NANGAA amehakikisha kwamba mbele ya vyombo vya habari hiyo leo ya kusema kwamba anataka kujiondoa rasmi katika kundi la M23 baada ya kuona kwamba maamuzi yote ambayo yanashikiliwa katika kundi hilo na muungano wao M23 unatolewa na kiongozi ambaye ni Paul Kagame, rais wa Rwanda. Hayo inakuwa kiendelea na kiripotiwa wakati viongozi wa moja wanazidi kupoteza maisha katika kundi la M23 ambalo linazidi kufanya ugaidi na mauaji katika mashariki ya Kongo. Diplomasia, kazi nzuri anayofanya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo matunda yake yanataka kuonekana, ni kwamba hayo yanaripotiwa kwamba katika mji wa Uvira kuna kanali mojawapo ambaye kama alivyosema James Fikadui ambaye yupo katika mbioni katika hali ya kutumika na M23. Kanali huyu ambaye ameripotiwa kwamba yeye yupo katika mikono mwa M23 akifanya masuala ya ujasusi ili kuwapa habari M23 katika mambo yote yanazidi kuendelea katika maeneo yanazidi kushikiliwa na waibu na jeshi la taifa FARDC. Hii inakuwa ikiendelea wakati wa mapambano kila wakati yanataka kuripotiwa katika maeneo ya Minembwe, nazidi kuripotiwa katika maeneo ya Minembwe ambayo kila siku maibu wanazidi kupambana na M23 na kuwafanya wengi na wengine kujisalimisha katika vikosi vya jeshi la taifa FARDC. Nikiripoti nikiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naitwa Rafael Seko. Asante.
Aya, tumepata hizo data za kutosha kutoka kwa Rafael Seko Roger. Nafikiri tuzame sasa kindani ndani kwenye taarifa zetu za saa 6 hii hapa. Tuanze huku, tuende huko Mitwaba, maeneo ya Konga, kijiji cha Konga. Siku tatu nne kulitokea mouvement ya Debout Katanga pour la Liberation du Congo, na wakaevoke mambo yao mingi walisema wanakuja kugombanisha hivyo tribalisme tusa tusa, na wakadéclarer kuchukua village Konga, lakini force yenye ilimwagika pale Konga, wasolda wetu walishuka pale na kusaccager watu Mitwaba barabara kwenda Manono, bapetits balikula mayani, balinyamba mu mayani mifyatu bila kuangalia nyuma. Sasa mu mtalibérer Kongo ya wapi? Bakatange bandeko na biso bakatange bo bolo baki bokolibérer Kongo, bokolibérer Kongo ya wapi? Oyo bolingi bolibérer. Kuna kitu kimoja huu mfano natakiwa niweze kuutoa hapa. Unaona, niwaambie ndugu zangu, na hii ni kwa ajili ya sisi wote Wakongomani. Huko watu aina mbili, mtu ambaye yeye iko na uwezo mkubwa na mtu mwenye iko na uwezo wa chini, masikini, lakini wote wana tabia yao moja, sawa? Wana tabia moja ambayo wanachangia. Tuseme tabia gani hapa? Tukamate tabia tuone ulevi, ya tutie ulevi. Wote wanakwenda wanakunywa pombe, wanakunywa pombe, wanakunywa pombe, wanalewa. Sawa bwana. Umoja iko na usafiri na iko na dereva wake. Mwingine yeye hana usafiri, kwa maana hana gari, itabidi atembee kwa mguu kurudi nyumbani kwake. Wanapakia mwili gari ya mwenzake, wanaenda wanafika njia panda, bye bye, uende bien. Wote wanalewa chakari. Dereva anampeleka ule mwenzake kwake vizuri na gari lake. Ule mwingine mwenye hana usafiri anashuka pale njia panda, anaanza pandisha kwake kwa mguu. Anafika njiani, anakutanana na majambazi, wanamkamata, wanapiga, wanapora kila kitu, simu, tusa na umalari mwenye alikuwa navo, wanaenda. Kesho anamkia kwa hospitali. Ule mwenzake mwenye iko na gari na shoferi wake bien, anaenda salama, anafika getini, anapiga pom pom pom, anafungua geti, anaingia, anaenda kitandani, analala. Kesho anamkia supu. Sasa hii iko na maana gani?
Wewe uko unasema utalibérer Kongo, utapigana juu ya Kongo, mwenye anakutuma anakutia mwi kozi ya Kongo iko zake Etazini, anaishi France, anaishi Belgique, familia yake yote iko kule, iko na maisha yake ya mzuri. Sa leta itasimama ianze kupigana, wewe ndio mwenye utaenda kupigana, utapigwa wewe, utapoteza maisha wewe, utaharibikiwa wewe. Yeye haiko kule, iko zake wapi? France. Ni sawasawa na leo, angalia CRP ya Thomas Lubanga. Thomas Lubanga iko wapi? Iko zake Uganda, anatulia. Watoto wake wako wapi? Hawako Mkongo, wako nje ya Kongo, wanatulia. Wanani wenye wako wanapoteza maisha? Ni mimi na wewe. Unaona réflexion yetu tuko nayo ya kipumbavu. Mimi na wewe ndo tunaangamia. Yeye Thomas Lubanga iko zake kule, hana shida. Na ndo hii yenye ilikuta aba petit ya Katanga. Hippolyte Kanambe leo sifa wake wa Hippolyte Kanambe iko wapi? Iko Etazini. Iko nasoma Etazini. Kama shamaliza, kashamaliza. Kale kingine ka Laurent Desire Kabila, kale ka petit. Kako wapi? Kako Europe. Sio tunaelewana pale? Sawa, iko zake wapi? Europe. Anaishi maisha yake kule Europe bien dans les bons. Mais nyinyi ndio wanawadanganya, oh tulibérer Katanga. Sasa yule ona wale wenye walikuwa wanasimama pale eti walibérer Katanga, watalibérer Kongo ya wapi? Avec quel armement mko nayo? Avec quel soutien ya population? Ni kupoteza maisha bure. Kwa hiyo ndugu zangu wenye wako huko maeneo yote ya rebellion, fungeni watoto wenu, epusheni watoto wenu kujitumbukiza mu hivi vitu vya hivi. Ni malheur sana kwao. Unaona bwana, ni malheur sana kwao. Hakuna faida yoyote yenye watapata mwivi isipokuwa ni hasara tu. Aya, kwa hiyo maeneo ya Mitwaba iko salama. Majeshi yetu ya FARDC walifanikiwa kudhibiti yale maeneo, wako vizuri kabisa, hakuna shida yoyote, na wale wahalifu wamekiona cha mtema kuni.
Voilà la famille, je me retrouve présentement au village Konga. Nous sommes le dimanche 22 mars 2026. C'est ici que nos vaillantes FARDC se sont affrontées avec la milice MKDC. Pour l'heure, la situation est sous contrôle de nos forces armées. Tout est calme. On vient de Mitwaba et on poursuit la route jusque Manono. Donc bravo à nos FARDC, la situation est sous contrôle. Je suis à Konga présentement, où il y a eu des affrontements. Merci. Je suis au cœur du village Konga qui s'est vidé, mais il y a nos vaillantes FARDC qui occupent les villages. Donc tout est sous contrôle des FARDC. Je suis au village Konga là, hein, le village Konga avec nos vaillantes FARDC. Voilà, voilà.
Haya bwana, hapa tuko na taarifa kutoka kwa Justin Bitakwira. Itabidi nisome hiki ambacho aliweza kukisema kuhusiana na Bakatangais. Ni kwamba il y a certains Congolais, particulièrement à ceux du Katanga, qui pensent que la République démocratique du Congo, c'est un bien privé de Joseph Kabila. Il peut reprendre le pouvoir à chaque fois il voudrait. Je vous rassure que Joseph Kabila est grand et puissant que dans vos pensées et vos rêves. Selon le cerveau des Katangais, l'unique qui peut diriger le Congo, c'est seulement Joseph Kabila. Mais j'ai honte à vos places. Donc, avec vous, les Katangais, le Congo est bon lorsque c'est un Katangais qui est au pouvoir. Mais si quelqu'un d'une autre tribu prend le pouvoir, ça devient un problème. Anasema baadhi ya watu wa Katanga wanafikiria kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mali pekee ya Bwana Hippolyte Kanambe.
Na wanataka yeye ndo arudi achukue kiti cha uraisi. Bo iko na nguvu, anaweza kuchukua kiti cha uraisi gisa anavyojisikia, lakini Kabila iko na mawazo mengine tofauti na yenu nyinyi watoto wa Katanga. Kutokana na vichwa vya watoto wa Katanga, mtu mwenye anaweza kuongoza nchi hii wao wanaona tu ni Hippolyte Kanambe, lakini kwa nafasi yangu mimi ni aibu sana. Donc avec vous les Katangais, nyinyi watoto wa Katanga, le Congo est bon, Congo iko vizuri wakati inaongozwa na mtu wa Katanga, lakini kama ni mtu wa kabila nyingine Congo iko Mumbaya, inakuwa ni tatizo, ni bajimu. Je vous rassure que dans ce pays, il y a des gens plus intelligents que Joseph Kabila. Et d'ailleurs, pour votre information, sans flatterie ni quoi que ce soit, votre Kabila Joseph patient au passé, car il est déjà candidat à la mort. Kwa taarifa yenu, bila kuwadanganya, huyo wenu mwenye mko mnasema Hippolyte Kanambe ni mazamani na yeye tayari hivi ni kandidati kuelekea kifo. Siku na ni iko condamné à mort. Wewe asubiria kunyongwa tu muda wote. Voilà comment il se promène maintenant comme un papillon un peu partout. Il est devenu un peuple nomade, mais Félix Tshisekedi connaît la diplomatie et maîtrise bien la politique que votre Dieu Joseph Kabila. Unaona sasa hivi Hippolyte Kanambe gisi iko anatembea mapori anakuwa sa papillon. Sa nini papillon ni ile nini? Oh, na si inakuja na sahau. Twende bwana takumbuka. Wenye mnakumbuka papillon mtaandika mu commentaire. Mimi naisahau hapa. Sawa? Na wakati rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaelewa diplomasia vizuri na anaweka nchi vizuri kuliko huyo Mungu mtu wenu Joseph Kabila Kabange. Pendant les 18 ans, c'était Paul Kagame qui dirigeait ce pays et votre soi-disant l'homme de Kara était qu'une étiquette. Kwa hii miaka 18 ni nani huyu nani Paul Kagame ndo alikuwa anaongoza nchi na huyu bumbafu wenu alikuwa tu ni mtumishi. Alors en quoi est-il un grand et sage? Ni koma tu mupaso gani yeye ni mkubwa na tena ni mtu mwenye busara. Mnaona Bitakwira amewaza vizuri hapo, amewaza vizuri. Sasa ndugu zangu Wakatange, Bakatanga, batoto ya mama Bakatanga, bantu ya Katanga, batoto ya mama, siku gani mtalamuka mubushingiji mkuwemo eh? Siku gani mtatoka mubuumbu wenye mko ndani? Siku gani mtawaza kwamba Kongo ni mzuri kuliko individu? Na mie mwenye niko nasema hapa Katanga, mnanisikiza vizuri sana. Siku Mungu atabariki hiki kichwa kinakuwa mtu mkubwa mwinchi, mtaanza kunichambula juu tu niko Mubembe. Yaani tu kama mtu ni Katangais ndo akiwa ku pouvoir kwenu nyinyi ndo mnasema voila, hapa tuko vizuri si ndio? Sasa hii ile ni akili ya kipumbavu, ni akili ya upumbavu. Sawa. Nchi hii avec 445 tribus, 45 44 tribus, sisi wote hatuwezi kuwa ku pouvoir. Unaona? Kwa hiyo ili tuweze kwenda sawa, tuipende kwanza nchi yetu na tupende viongozi wetu, na tunakuwa tayari wakati kiongozi anafanya makosa tuna dénoncer, na s'il s'agit kuweza kumuondoa pembeni, tunashirikiana sisi wote tumtoe pembeni, kwa sababu anatuharibia future. Leo hii yetu tunaongea hapa, vyenye soi-disant ndugu yenu Hippolyte Kanambe akufanyia Mkatanga yote, tuanzie tuite tu Grand Katanga yote. Leo sous régime ya Felix biko nafanyika. Uongo kweli? Mamasomo zinajengwa kwa village mbalimbali hapa Mitwaba, kui Mitwaba hii Mitwaba. Mimi nilifika fasi mbalimbali Mukatanga banduku yangu, mpaka Makasomeno tumeenda kule kote, Makasenga, ile barabara hivi njia ya kupita ya kwenda manani mama Kumoba na sau kule ya. Jina iko na kule lakini inapotea. Ya ndugu yangu sai Mwinyi ndo anajua zile manjia za kule sana, majina za mavilaji mimi nazisahau. Unaona, kwa wale wenye wanajua tu zile njia kule huko mavilaji zenye banazikiaga mu barabara, makaburi yao hayako mbali na barabara. Yaani kisi barabara inapita hivi ndo wanazika pembezoni mwa barabara. Imani yao inasema kwamba ule mtu asiwe na upweke, akuwe naona kisi watu wako wanapita mu barabara, magari, mamoto hivyo. Ile magambo ya kule Kilwa, ehe, kama uko unaenda Kilwa, kupita Kilwa, Mapweto, ushelewa kule kote tumepita kule kote. Ndugu zangu, ile barabara à l'époque ilikuwa iko inapitikana, c'est vrai. Magari zilikuwa zinatoka Lubumbashi zinafika mpaka Uvira wakati wa Kabila huyo huyo na Moise Katumbi, lakini kwa sababu intérêts zao zilikorogana, Moise Katumbi iko na profiter mabisi yake kufika mpaka Uvira, biashara inakuwa mzuri, mwenzake akamwonea wivu, wakakuliana wivu, wakaamua kuharibisha ile barabara, ikaharibika juu wote wahombe. Mpaka leo barabara ni mashimo yale ya juu, hakuna barabara. Ushaelewa ndugu zangu? Sasa rais kama huyo, watu kama hao wako naharibu intérêt ya population juu wao wenyewe wajinufaishe. Leo angalia mazoezi zilikuwa Mkongo, kamatia kisasa, hakuna zoo hata moja ni aleta, aliua kila kitu me akabongesa nini Kingakati. Ilifo mko naenda kufanya visite Kingakati, mumingizie franga kuliko leta kuingiza franga. Ma entreprise za mingi balivunja, lakini leo sous régime angalau tuko tunaona ka clair kana kamwangaza, licha sio sana, sio sana, lakini tunaona mwangaza. Mimi ninapiga max tuseme wakati ya Kanambe, réalisation za Kanambe mu 100% alifikisha tu 10% mu vyote venye alifanya, lakini kia Felix mpaka sasa hivi kwenye tuko sawa, tuachane na masuala ya amani tu masuala ya vita pana, tutoke tu mu terme ya développement. Mpaka leo Tshisekedi anafikia ma 35% ya réalisation sur 100 iko mu 35. Kanambe alishia mu madisi sur 100, sawa, na ndo mtu alikuwa hakuna vita hakuna nini. Sasa huyu depuis anaingia tu pouvoir 2018, 2019, 2020 vita inaanza, mpaka leo hii ni vita. Saa ngapi atatengeneza nchi? Na hii vita wanani ni wametia wale wale juu ya kutaka kumbloquer asifanye mambo. Mungu yuko nawaona. Heureusement wakongomani washa erevuka, hawako tena wale wakongomani wa zamani. Kwa sasa hivi wanajua nchi iko inaenda wapi na nini ambacho kinatakiwa kiweze kufanyika. So tuishie kwanza hapo kwa siku hii ya leo, tuangalie mambo mengine tutakuja kusumulia majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV kwenye kipindi cha habari na maelezo. Tuna mambo mengi sana pale, kwa hiyo usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na hivyo utakufanya unakuwa mtu wa kwanza kupata matangazo yetu kila wakati. Bye bye.